Mwenyekiti wa Tume ya Rais ya Uchunguzi wa Wahusika wa Ghasia na Ukiukwaji wa Sheria katika matukio ya ghasia wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani Shabani Ali Lila amesema tume hiyo iko huru na haiingiliwi na mamlaka yoyote katika kutekeleza majukumu iliyopewa. Jaji Lila ametoa kauli hiyo leo Agosti 24, 2026 jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari akiwataka wananchi kuwa na imani na tume hiyo. Amesema kwa mujibu wa sheria ya tume za uchunguzi, mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda tume, huanza kutekeleza majukumu yake kwa utaratibu wa kimahakama kama inavyofanya Mahakama Kuu.
Mamlaka ya Rais kwa mujibu wa sheria ni kuteua makamishna kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kutoa hadidu za rejea za kwenda kufanyiwa kazi. Hakuna mahali kwenye sheria hiyo kunampa rais nafasi au mtu mwingine yoyote yule. Hakuna mahala ambapo anapewa nafasi ya kuja kuiambia tume ifanye nini. Ukishaipa mamlaka yale ya hadidu za rejea kwa mujibu wa sheria, basi tume inafanya kazi yenyewe kwa utaratibu uliopanga, inakusanya taarifa, ikishamaliza inaandaa ripoti, inapeleka kwa muhusika kwa mujibu wa sheria. Na kwa mujibu wa sheria ya tume za uchunguzi, taarifa tunatakiwa tukishakamilisha kazi yetu tuiandae taarifa tumpelekee Mheshimiwa Rais. Then Mheshimiwa Rais ndio ana taratibu zake za kuitumia hiyo taarifa. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo sisi tunaruhusiwa kuingiliwa na chochote, na chombo chochote. Badala yake sheria inataka vyombo vyote na taasisi yoyote na mtu yoyote mwenye taarifa atoe taarifa kwa tume. Kwa hiyo sisi tunaweza tukamuita yeyote ili kupata taarifa yoyote ile ambayo tunaona anazo, na sheria inaturuhusu hata kukulazimisha kuja kuipa tume taarifa zile ambazo tunadhani unazo, labda unazificha. Kwa hiyo tume haina namna yoyote ile inaweza kuingiliwa. Ukishaiteua unasubiri taarifa, unaitumiaje ni wewe sasa ambaye mamlaka utakuwa umeletewa hiyo taarifa. Mwisho, ndugu wanahabari, nawashukuru sana kwa kufika. Tunaomba sana mtusaidie kuelimisha umma kuhusiana na uwepo wa tume hii, na mtusaidie kuhamasisha wananchi wafike. Nafikiri mmeshaelewa uwanda wa maeneo ambayo tunakwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo tunawategemea sana katika kuhamasisha wananchi wajitokeze.